Vile vile pia maeneo ya Kwale kule 90.7. Unategea ukiwa wapi je? Unapongeza kipindi, unasalimia nani na nani? Nimekuambia kwamba nambari zetu hapa ndani ya studio ni 0741377499 pale. Leo hii nimekuambia kwamba nitakaporudi tutakuwa tuna wageni wetu kabisa hapa ndani ya studio na tayari wameshafika, yani kuhakikisha kwamba tunajuzana mawili matatu hivi, kwa sababu tunasema kwamba kauli mbiu hapa ndani ya Radio Salam, sikiliza, elimika na angaziwa. Je, leo hii tutakuwa tunaangazia yepi? Basi kumbuka kwamba ni wewe tu uchukue kitabu na kalamu, ama kama unaweza ukatuazima sikio lako, basi uhakikishe kwamba tunategea mwanzo hadi mwisho ili kuhakikisha kwamba tunapata ufahamu kuhusiana na yale ambayo wametuletea hawa wageni wetu wa siku ya leo. Naam, karibu sana na mjitambulishe kwa majina, nikianza na mkono wangu wa okay, karibu sana.
Mimi ninaitwa Abu Luqman na mimi ni msemaji wa grupu inafahamika kama Jumuiya ya Dawa ya Uislamu au Judai Dawa Group.
Naam.
Naam.
Naam, karibu sana. Na upande wangu wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Kwa majina naitwa Omar Hassan Abu Saadia, akiwa ni mwenyekiti wa organization hii ya Jumuiya ya Dawa ya Uislamu au Judai Dawa Group kutoka County 001 Mombasa, kutoka maeneo ya Kisauni Mtopanga.
Aha, haya mpenzi msikilizaji, kama ulivyowasikia wageni wetu siku hii ya leo wamekuja na mazuri tayari, japo watufafanulie zaidi kwamba ni kipi hasa ambacho wameweza kutuletea siku hii ya leo, tukianza na mkono wangu wa kushoto.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Sisi ni kama tulivyosema ni Jumuiya ya Dawa ya Uislamu. Neno jumuiya kama wanavyofahamu wapenzi wasikilizaji inamaanisha umoja, na neno dawa ni neno lenye asili ya Kiarabu lenye maana ya mwito. Kwa hiyo sisi ni walinganizi wa dini ya Kiislamu au kwa lugha fupi wahubiri wa dini ya Kiislamu.
Aha, aha.
Kwa hiyo katika kazi ya kuhubiri Uislamu inamaanisha kama ambavyo nimesikia kwenye Radio Salamu kwamba elimika, angaziwa.
Angaziwa, sikiliza.
Sikiliza, elimika na angaziwa. Kwa hiyo tumepata nafasi hii kufahamisha jamii ambao si mara ya kwanza kwamba sisi tunaongea kuhusu dini. Tunataka watu wafahamu dini yao ni ipi, dini sahihi ni ipi, kwa sababu haitatosha neno dini, na kama neno dini litatosha, kwa hiyo watu wanaweza wakaachwa, kila mtu afanye analotaka, afanye anayoyawaza, na ingekuwa hakuna faida ya watu kuzungumzia dini.
Aha.
Kwa hiyo ni vizuri tuwe pamoja, tuzungumzie dini, kila mtu aweze kujua dini ya haki ni ipi na aweze kuwa na maamuzi ya kuchagua, kwa sababu sisi kitabu chetu cha Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema katika maana ya maneno yamekuja kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza wazi kwamba hakuna mtu ambaye analazimishwa kufuata dini, lakini mtu anapewa nafasi ya kusikiliza dini ya haki na kuweza kuchagua. Sisi tumefanya hii kazi kama jumuiya kwa muda wa miaka 6, sasa hivi ni mwaka wa 7, na tumeweza kuzunguka maeneo mengi kuanzia hapa pwani na viunga vyake kwenda bara na maeneo yote, kuanzia maeneo ya Ukambani kwenda katika maeneo ambayo ni ya Nairobi, kwenda katika maeneo ambayo ni mpaka maeneo ya Eldoret, kwenda mpaka maeneo ambayo yote, kwa sababu ya kufahamisha watu dini ni ipi.
Aha. Dini pale, okay.
Na tukienda huko haimaanishi kwamba inatutosha kwamba sisi ndio tunajua haki peke yake, bali tunatoa nafasi ya challenge. Yawezekana haki tukaikuta kwa mtu mwingine ambaye yawezekana yuko Ukambani, yawezekana akawa yuko maeneo ya North Eastern, yeye ndiye akawa na haki. Kwa hiyo sisi bado tunatafuta njia ya haki na tuweze kuifuata.
Aha. Okay.
Ndio maana tunatoa nafasi ya dialogue, tunatoa nafasi ya debate, kila mtu aweze kuzungumzia dini yake na tuweze kuchagua ni ipi njia ambayo ni sawa.
Aha.
Sasa kwa munasaba na sababu ya sisi kufika hapa, kwanza tumefika kufahamisha jamii ambayo inatujua ya kwamba ni wapi tumefika, na pia kuweza kufahamisha jamii ni wapi ambapo jamii inafaa kushirikiana na sisi baada ya kuona matunda na achievement ambazo tumeshafikia.
Aha.
Na
Okay, labda Kwa upande wangu